Wanakikundi wa Asante Mbeya Project SLP 149 tarehe 5 mwezi wa 9 2025. Kwa Danieli Thomas Mwanakatwe mwenye 0757 480 480. Yahusu wito wa mkutano wa dharura. Narudia tena, yahusu wito wa mkutano wa dharura. Kwa niaba ya wanakikundi cha Asante Mbeya Project tunakupa wito wa kuhudhuria mkutano wa dharura wa kikundi chetu utakaofanyika siku ya tarehe 6 mwezi wa 9 mwaka 2025 kuanzia saa 8 kamili mchana katika ukumbi wa Tugimbe uliopo Mafiati. Lengo kuu, naombeni mnisikilize kwa makini hapa. Lengo kuu la mkutano, lengo kuu la mkutano ni kutoa nafasi kwa wanakikundi. Naombeni mzingatie hichi kipengele. Lengo kuu la mkutano ni kutoa nafasi kwa wanakikundi kuwasilisha maoni, changamoto, mapendekezo yao sambamba na kujadili mikakati ya utendaji wa huduma zitolewazo na kikundi chetu, ikiwepo kupatiwa ufafanuzi juu ya umiliki wa mali za kikundi, usajili wa kikundi na namna ya upatikanaji wa viongozi wa kikundi na masuala yatokanayo yatakayojitokeza. Ndugu zangu, nadhani mtakuwa mmenielewa kwenye hii main point. Kwa nini tulikuwa tunamuita aje atueleze zile changamoto tutakazomwasilishia anazijibu vipi, aje asikilize mapendekezo yetu. Lakini nikamaliza kwa kusema hivyo, unahitajika kuwepo bila kukosa. Kwa niaba ya wanakikundi wote wa Asante Mbeya walioshiriki kuandaa hii barua, alikuwepo Ibrahim Biton Sanga ambaye ndio mimi, alikuwepo ndugu yetu David Mwalemba, Lilian J Odunga, Frediki Masawe, Vasco Mbogela, Frenki Mwakisiala na wengine wengi. Na wengine, nikisema na wengine mzingatieni hapo, na wengine. Lakini tuliona tuandike hii list ndogo ili hata ionekane kuwa kazi tumeifanya. Lakini tukaona si vyema tumpelekee yeye mwenyewe nakala, tukazipeleka kwa walezi wetu ambao tumekuwa tukiwafahamu toka kikundi chetu kinaanza. Tukapeleka kwa Boni Mbamba ambaye ni mlezi, tukapeleka kwa Tumaini Mbembela ambaye ni mlezi, lakini pia tukawatumia na wanakikundi wote. Mlipata mjapata? Asante. Tulitegemea kati yao lazima mmoja awepo. Hatujui sababu zilizowapelekea mpaka wakashindwa kuwepo, lakini haimaanishi wao kutokuwepo tulichodhamiria kukifanya hakitaendelea. Tulichodhamiria kitaendelea. Sasa huyu ndugu yetu Dani, endapo angekuwa amefika, baadhi ya vitu ambavyo tulikuwa tunafikiria kuwa tungeweza kushirikiana naye atupe ufafanuzi ni pamoja na mapato na matumizi ambayo mmeyazungumzia. Hivi ni vitu tulivyokuwa tumeviandaa. Atupe mapato na matumizi ya misiba. Nadhani mnaelewa misiba yote huwa tunachanga, lakini mapato na matumizi hatuyapati. Huwa mnapata? Lakini kuna mapato na matumizi ya michango ya wahitaji. Huwa mnapata? Angekuwepo angetueleza haya. Lakini tulihitaji pia atueleze majina halali ya hati za magari yote matatu, Costa 2 na Noah 1. Angekuwepo hapa ilitakiwa atolee ufafanuzi hili swala. Lakini licha ya kujua majina halali, atuletee pia mapato na matumizi ya gari zote tatu. Hivyo ni vitu ambavyo ilitakiwa atujibie. Jamani, gari zetu zenye usajili halali huu hapa na mapato yake na matumizi ni haya hapa. Hivi ni vitu ambavyo tulikuwa tunahitaji tuvipate kutoka kwake. Lakini pia atueleze uhuru wa wanachama na mipaka yake iko wapi. Nadhani mnaelewa kwenye grupu ukitoa wazo chanya kuhusu maendeleo chanya ya kikundi, kinachofuata unafanywa nini? Sisikii ndugu zangu. Remove ni Kiingereza, tukizungumza Kiswahili ni kutolewa. Unatolewa bila sababu za msingi. Sasa tulitamani sana angekuwepo, angeweza kutueleza hili pia. Ili mipaka yake ikoje? Hili mipaka yake ikoje? Kwa sababu kama sisi ni wanakikundi, tunapokuwa tunatoa mawazo au maoni juu ya kuboresha kikundi chetu, unafuta message halafu unatutoa. Mipaka yetu ni ipi? Tulitamani sana atueleze hichi kipengele. Lakini tukaenda kutamani kujua kuwa akija atujuze masuala ya akaunti za kikundi, atueleze pia na masignatories, kwa sababu mkikumbuka vizuri hata kipindi cha nyuma mimi nimekuwa nikioji haya maswali. Ndugu zangu, mnakumbuka? Ukiuliza habari za fedha, huyu mtu anaona wewe ni adui yake. Sasa kama anaona ni adui yake, uhuru wetu uko wapi? Hatuna uhuru. Tulitamani angekuwepo angetuelezea hili pia. Sasa tukasema tusizungumze sana lakini kwa sababu hayupo sasa hatuna namna. Nadhani kwa sababu wanakikundi tupo, tutapeana mwongozo ni namna gani haya tutayafikisha mbele ya utaratibu. Tumemwomba yeye hajataka kuja.
Jina naitwa Sofia Malingumu. Naitwa Sofia Malingumu. Mimi nilichokuwa nataka kukijua leo, kule kwenye grupu la Asante Mbeya tulikuwa zaidi ya watu 700. Lakini tulikuwa tunachanga mchango wa shilingi 5,000 kila msiba. Na mwanzoni kabisa tulikuwa tunahani kwa 500,000, akaja baadaye naona baada ya zile kosta ikapandishwa 1,100,000 na 1,500,000. Lakini sasa kama watu chukulia tu tuko 700 plus, maana yake kuna change kubwa sana ilikuwa inabaki. Je, ilikuwa inaenda wapi? Maana hatujai kupata hata akileta hayo mapato na matumizi. Sawa, analeta kwa maana ya yapo tu pale, lakini kwamba kujua kiuhalisia kwamba ile line yetu ina hizo fedha hatujawahi kujua. Hii imepelekea sisi kumuona ana maisha tofauti na kutuletea hiki kiburi anachotuletea kwa sababu ya zile pesa zetu. Kwa hizo change tunataka kujua zinaenda wapi, zinafanya nini. Asante.
Naitwa Angel Mwaisemba au Angel Cosmetics pia. Sisi tunachotamani kukijua pia umiliki wa mali zetu ambazo tumezichuma kupitia Asante Mbeya unatambulika kwa jina gani? Tunahitaji kujua kitu kama hicho. Maana tusione tu ile nembo ya Asante Mbeya kwenye zile gari, lakini tunataka tujue umiliki au zile blue card zetu zinasoma kwa jina gani? Ndicho tunachotamani kukijua. Na kwa bahati mbaya mwenyewe CEO hayupo, tunadhani angekuwepo angetuelezea zaidi tukaelewa.
Sisi yani sisi watu wa kwanza kabisa kuanzisha hili group. Ni mara ya kwanza tunaanzisha hili group na ajenda ambazo nimezipata kwa hivi sasa hivi zimenishtua, kwa sababu group lilianzishwa kwa lengo la kuwaona watoto yani watu wenye uhitaji na kusaidiana sisi kwa sisi kwenye shida. Mwanzoni limefanya vizuri sana hilo swala. Baadaye mpaka tukaja kwenye swala la kununua magari kwa ajili ya kukuza na nilikukuza nini group letu la Asante Mbeya.
Sasa leo nilitamani sana nije nimuone CEO, na hadi nimekuja baada ya kuambia CEO ametumiwa wito wa kuja, nitamani kuja sana kumuona na atufafanulie, je, hizo gari zinaingiza kiasi gani, hiyo hela inawekwa sehemu gani?
Kwa majina naitwa David Oswadi Mwalemba. Kwenye grupu la Umoja wa Asante Mbeya Project ambalo lilianzishwa na Dani, nilikuwa natumia jina la David Don Shoes. Kero ya kwetu sisi au ya kwangu mimi iko hapa. Cha kwanza, kuna kitu kinaitwa lengo la grupu. Lengo la grupu linaonesha kwamba tutawaona wahitaji, kuwaona wahitaji wenye shida mbalimbali mara mbili kwa mwaka. Lakini pia akaenda mbali kwenye lengo la grupu, tukasema kwamba kusaidiana sisi kwa sisi pindi ndugu yetu au rafiki yetu mwanakikundi mwenzetu anapopatwa tatizo lolote la msiba, la furaha, tunashiriki sisi kama wanafamilia wa Asante Mbeya. Na lengo la tatu lilikuwa ni connection, kwa maana ya kusapotiana sisi kwa sisi kibiashara. Kwa mfano, anauza nyanya, mimi mwana anauza nyanya, nitaenda kumungisha ndugu yangu. Yule anauza viatu, nitaenda kumungisha viatu. Yule anauza kitu fulani. Hizo ndo lengo, nguzo kuu tatu za grupu la Umoja wa Asante Mbeya. Baada ya hapo tukaona lile lengo la kwanza, kuwakumbuka wahitaji mara mbili kwa mwaka, linaanza kufa. Mpaka sasa huu mwaka tu, mpaka leo hatujaona wahitaji, na tayari ni mwezi wa 9. Lakini pia tukahitaji kujua zaidi. Baadaye akasema, jamani, grupu la Umoja wa Asante Mbeya limekuwa kubwa sana. Kwa ukubwa huu jamani, Tanzania nzima inatuona sisi katika yale mambo tunayafanya. Tukasema basi tukubaliane, tuungane sote, tununue kosta ya umoja wetu wa Asante Mbeya kwa ajili kuna zile tunakutana na matatizo, tunashindwa wakati mwingine kupata gari kwa nafasi, kwa wakati. Wakati mwingine gari zinakuwa gharama juu zaidi. Basi tukasema tununue kosta yetu kwa ajili ya kutusaidia katika kwenda kuwafikia wahitaji na kwenda kukutana sisi kwa sisi pindi ndugu yetu anapopatwa na tatizo. 2023 tukanunua kosta yetu ya kwanza. Mwanzoni yalikuwa yanakuja mapato na matumizi ya kosta. Jamani, tumefanya hiki, tumefanya hiki, tumefanya hiki, tumefanya service, tumefanya hiki. Na alituambia ile kosta kwa wiki inaingiza 600,000. Kwa kumbukumbu yangu alisema inaingiza shilingi 600,000. Basi baadaye katika yale mapato ya kosta ya kwanza 2024 tukanunua kosta ya pili iliyozalishwa kutoka kwenye kosta ya kwanza. Na pia hapo kuna watu ambao kosta ya kwanza wakuchanga, akawaambia mchange ili tuunganishe fedha kwa ajili ya kununua kosta ya pili. Tukawa na kosta mbili kufika 2024. Tunapoongea mpaka leo hii hatujui wanaosaini katika kikundi cha Umoja wa Asante Mbeya ni wakina nani. Viongozi hatuwachagui sisi kama wanachama, hatuna uhuru wa kuwachagua viongozi wetu. Anaamka leo anateua kiongozi kama rais, wewe utakuwa fulani, wewe utakuwa fulani. Ukioji kitu chochote ndani ya grupu anakuondoa. Ukiuliza kuhusu fedha anakuondoa. Sasa mpaka leo hii tunakusanya fedha za wahitaji ambao ni 20,000 20,000. Mpaka leo toka tumetoa mwaka huu hatujajua ile hela hata mie imefanya kitu gani, maana mpaka leo hatujaenda kuwaona wahitaji. Ukiachana na nyuma Hatujawahi kusomewa mapato na matumizi ya hela ya wahitaji ambayo tulikuwa tunaitoa. Lakini pia mpaka leo hii hatujawahi somewa mapato na matumizi ya kosta zetu zote pamoja na Noah. Ombi langu kwa serikali, sisi ni wananchi tuliojawa na mioyo ya upendo. Yanapoundwa magrupu au kikundi ni kwa ajili ya lengo kuu ambalo mmeliweka kwa ajili, kama la kwetu sisi lilikuwa ni kuwakumbuka wahitaji, lakini tuna miradi. Tumemuita leo ndugu yetu Dani, tumuoji atuambie katika haya ambayo yanatukereketa, maana kuna grupu lingine liko Songwe linaitwa Power of Love Songwe, na wenyewe walifanikiwa kununua kosta mbili. Imesemekana kwenye zile blue card ameandika majina yake baada ya majina ya kikundi, na nasikia amesema kwamba hana gari moja, hata Mbeya ana gari zimeandikwa Asante Mbeya pia ni za kwake. Ombi langu kwa serikali, tunaomba serikali ya Samia Suluhu Hassan ni serikali sikivu sana, inaowajali wananchi, inaowajali wanyonge. Sisi tuko saizi wana grupu 600 na naomba niwaoneshe jamani, wote tuna kero, tunalalamika kuhusu Dani Mwanakatwe anahitaji kutudhulumu haki zetu. Naomba niwaoneshe tuko wana grupu 600 jamani. Hawa ni wananchi. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, kama unasikia hili, kama utalipata, sisi ni wananchi ambao tunahitaji kunyang'anywa haki zetu. Hii hapa 620, hawa hapa, hawa hapa, wote hawa wanahitaji haki, wanadai haki zao. Mimi Asante Mbeya sidaiwi hata 100, lakini baada ya kusikia nipo kwenye grupu la kudai haki, ameniremove kwenye grupu. Haki zangu ziko wapi? Hela za misiba sidaiwi, hela ya umoja nimetoa, hela ya Costa nimetoa, na ni mtu halali mmiliki wa Costa za umoja Asante Mbeya, na ni mmiliki wa halali wa mali yote inayohusu Asante Mbeya. Kwenye grupu amenitoa, sielewi haki zangu nazipata wapi. Tunaomba sana rais kama atalipata hili, na serikali, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, vyombo vya sheria, tunaomba mtusaidie sana. Wananchi 620 sio wachache.
Yangu ni Lilian Joseph Odunga. Halafu jambo la pili ni kwamba ombi letu kwa serikali, tunaiomba serikali yetu, tunaiomba serikali ya mama yetu Samia Suluhu iweze kutusaidia, maana tumeumia sana, tumeumia sana, na pia tunajua serikali yetu itasikia kilio chetu, waweze kutusaidia kudai haki zetu.
Naitwa Alidi Kasim, ni mzao wa Kyela ila kwa sasa naishi Mbeya. Nimejiunga na grupu la Asante Mbeya kwa misingi maalum. Moja ni kuwaona wahitaji, mbili kupeana connection sisi kwa sisi, mmoja wapo anapopitia changamoto. La tatu, baada ya kukua tukaona sasa kukodikodi magari haileti maana. Ikafika pindi kwamba tuchukue michango yetu tuweze kumiliki gari ambayo tutakuwa tuna maamuzi nayo. Lakini cha ajabu, siku zinavyozidi kwenda mambo mengi yanazidi kubadilika ndani ya umoja wetu. Tukiuliza tunafutwa kwenye grupu na kuitwa sisi wachochezi, lakini tunachoongea ni kitu ambacho kipo katika familia tunazoishi. Mimi ombi langu kwa viongozi waliopo, suluhisho ni kwenda kukamata hizi gari, kwa sababu tumemwandikia barua kuja, amekaidi, hajataka kuja. Baba mlezi wa grupu amegoma kuja, mama mlezi wa grupu amegoma kuja, na yeye amegoma kuja. Mimi ombi langu ni kwenda kukamata hizi gari, kwa sababu zile gari tumetoa hela zetu kwa jasho, tumehangaika, tumeumia, tumefanya kila aina tuweze kutoa hela ya mchango wa hizi gari. Sasa inapotokea kwamba mmoja tu aanze kutusumbua kichwa, si ni watu wazima? Na kama ni watu wazima, mimi ni yani dhahiri ni kwenda kukamata tu gari. Tukamate gari tuziweke pale polisi, na imani wao watakuja kujua nini suluhisho, kwa nini tumekamata hizi gari. Mimi nadhani ni hayo tu napenda niyaongee. Asanteni sana.
Majina yangu naitwa Vasco Men Mbogela aka MC Dagama.
Ni mwasisi wa Asante Mbeya Project tangu 2021 mwezi wa 5 tarehe 1. Tumeenda na Asante Mbeya mpaka kufikia sasa ambapo tumepishana na kiongozi wetu ambaye alikuwa anasimamia group letu kwa kutokufikisha malengo ya wana Asante Mbeya Project, ikiwa mapato na matumizi pamoja na ubadhilifu wa mali ambazo ni Costa pamoja na Noah. Noah anatumia kwa matumizi yake binafsi pasipo kuwa na washauri. Maamuzi yetu sisi baadhi ya watu ambao tumejitoa kwamba tunahitaji kwamba serikali tusaidie kuweza kusimamisha vile vitega uchumi vyote ambavyo vilikuwa vinafanya kazi kwa Asante Mbeya visimame, ikiwepo magari, Costa na hizo Noah zote ziwe chini ya mikono ya serikali. Baada ya hapo tutatoa taarifa ambayo iko sahihi tukisha kuwa tumesimamisha hizo mali.
Kwa majina anaitwa Ibrahim Biton Sanga, ni mwana Asante Mbeya, ni mwana kikundi wa kikundi cha Asante Mbeya Project. Leo tulikuwa na mkutano wa wana Asante Mbeya na mkutano huu ni wa dharura. Tulikubaliana kumuita mkurugenzi wetu aje atueleze juu ya mali, lakini hajaweza kufika. Sasa kwa sababu hajaweza kufika, sisi tunakosa cha kuzungumza. Lakini zaidi sana maadhimio ya mkutano wetu wa dharura wa wanakikundi wote ni kuitaka serikali iweze kuzuia mali za kikundi zisiendelee kufanya kazi mpaka pale atakapokubali kukaa na wanakikundi aweze kutoa utaratibu na namna anayoiendesha zile mali zetu, kwa sababu tumemtaka aje, hajaweza kufika.
Kiufupi tuseme kama ni vitu tu haviko sawa. Naweza kusema vitu vingine ni upande wa madaraka ndio kinachosumbua sana, lakini ukija kuangalia bana Msala Rashid Mkwinda kitu ambacho mimi naona binafsi kimesumbua hapo ni vitu vilikuwa vya kukaa chini, maelewano tu, lakini kwa sababu kila mtu ana upeo na ufahamu wake, lakini kwa sababu ya muda naweza nikaelezea kiufupi. Mimi binafsi nilipokuwa nimeingia ndani ya lile grupu, niliingia ni kama alivyokuwa ametwitter Mr. MC Dani FM, huyu Dani Mwanakatwe, kwa ajili ya hiyo taasisi yake, kwamba kuna vitu ambavyo yeye ana maono kwamba ana kitu ambacho anakifanya kwa ajili ya kuwasaidia wahitaji. Kwa hiyo baadaye akawa na kitu ambacho anafikiria kwamba anaomba kwamba watu kumsapoti kwa ajili ya kununua gari ili iweze kufanya nini, kumsaidia wanapokuwa anataka kwenda na kikundi kwenye wahitaji, ili gari ifanye nini, iwe rahisi kuwafikia hawa wahitaji. Lakini akiwa ameanza na hayo maono, nakumbuka tuliitwa tulipokuwa tumefanyia hicho kikao ni pale Tugimbe, ambapo walishirikisha wadau mbalimbali, nikiwemo mimi. Kwa mara kwanza ndio nimeitwa pale, tumeitwa kwa ajili, na nakumbuka kuna mchungaji mmoja hivi, sikumbuki ni wa dhehebu gani, ambaye nakumbuka naye alisapoti kwenye hiyo issue ya kwake, na bado tulikuwa na mkurugenzi yule wa Alirichi Sanaa, ambao ndo nakumbuka tulikuwa kama wageni rasmi ambao tulishiriki pale kwa ajili ya hayo maono yake. Ndipo alipoanza hiyo safari yake ya ununuzi wa nini, wa Costa. Akafanikiwa kununua Costa moja ambayo ilikuwa inaitwa Asante Mbeya. Kuna pesa ambazo alikuwa nazo yeye. Hiyo harambee, kama rafiki zangu ndugu zangu Asante Mbeya watakumbuka, tukiwa hata kwenye uzinduzi, ndipo likatolewa wazo kwamba kila mwanachama atoe 100,000 ili atakapopata matatizo ile Costa naye iweze kufanya nini, kushiriki tukio la hilo tatizo atakalokuwa nao, ikiwa kwamba kuitoa hiyo gari isiingie kwenye kazi, maana kwamba iende kwenye kufanya shughuli za mwenzetu anapopata matatizo. Sasa nikasema hivyo kwa pesa yake yeye, kwa maana kama leo hivi online TV ya Mkwinda ni sawa, kwa mfano hivi ukaniita mimi bwana Mr. Mkwinda kama Boni na tukio langu 1 2 3, naomba unisapoti. Lakini Boni, kama utakuwa na wadau wako, naomba unishike mkono pamoja nao. Kuna kitu tayari ukawa umekianzisha hivi, ile TV online ya Rashid Mkwinda itakuwa na mimi nitakuwa nina share kwenye hiyo Hiyo online ya TV yake. Ndivyo na mimi naamini hivyo kwamba maana tayari alituomba itushirikishe, lakini yeye akapanua wigo zaidi kwamba wale watu walienda kwa ajili ya maana tukio lilipotokea baada ya babake kufariki ni watu ambao walimsapoti, kwa kaona naye awe na neno gani la kutoa shukrani, ndipo mwanzo wa kuanzisha Umoja Asante Mbeya. Mkwinda, na ndio maana hicho nachosema hao wenzetu sio kwa maana kwamba kilichoendea, mimi siko upande wote kwamba kufika mara kwamba nione nani anaumia na nani anakosa, kwa sababu katika hali ya kawaida Mkwinda, kuna mtu ambaye ameona kwa mfano na tatizo lolote hajafikiwa, kwa sababu mambo yote yamekuwa wazi toka gari ikiwa inaagizwa. Ni vitu ambavyo vilikuwa vinarushwa kwenye grupu tangia manunuzi, ushuru, zile gharama ndogo ndogo za bandari, kila hatua inayofanyika inafanya nini, inawekwa kwenye grupu. Na hiyo akaunti iliyokuwa inafika mara toka mwanzoni tunapoanza na koti ya kwanza ndio inayotumika. Mimi kinachokuja kunichanganya sasa hivi, mdudu gani ameingia hapa katikati kuja kutuvuruga, wakati kila kitu mwanzoni kilikuwa kinafanyika? Maana kwamba matumizi yote yanayofanywa, mapato yote yanayopatikana yanawekwa wazi, ambayo yanatupwa kwenye grupu, na kila mmoja wetu ana uhuru wa kufanya nini, kuhoji yale nini, yale matumizi na mapato. Sasa sijajua mdudu gani ametuingilia kwa sasa mpaka tulipofikia. Kwida, uhitaji wa kikao kwanza, ukija kuangalia leo mimi unanipa, nafikiri Mkwida, kwa mfano unavyoongea, sijajua wewe saizi Rashidi una ratiba zako ziko vipi leo? Siwezi kafika mara Rashidi nikakuambia tu ghafla asubuhi kwamba leo kuna kikao cha dharura, sijui ratiba zako na sijaongea na wewe chochote. Mimi ni mtu mzima, siwezi kafika mara kwa sababu kwanza anayeniita maana mimi simfahamu, sijai kukaa naye sehemu yoyote kwamba katika mara kwamba leo kuna vitu ambavyo unaona kabisa mimi kwa mfano Rashidi unaniita kwamba na bon, naomba tuonane na swala langu 1 2 3, naelewa Rashidi anachoniita, lakini sasa mimi leo unaniita sikuelewi hata unacho, baadaye unafika mara amenirushia tu barua kama ya hivyo kwamba kuna kikao bila hata kushirikishana. Kwa mfano labda tukaelekezana kuna ABC, labda kuna kitu ambacho tukifanye. Sasa unajua kila mtu ana jinsi alivyo, kwamba unaona kama siwezi kama nikukurupushwa. Kuna kitu cha kukurupushwa ni swala la msiba, lakini kitu ambacho mnajua mmekiandaa, waandae wenzio mapema, jamani, na jambo 1 2 3, kuna labda kwa afya hiki nataka tukitengeneza kwa njia 1 2 3. Yawezekana tungekutana, tungekuwa na paa kuanzia kwamba hiki kitu nacho njia mnayotaka kuitumia, hebu achana nayo. Labda mimi ningewashauri huyu Dani anawezekana mimi nikimuita kama atakinikatalia, ningewapa hata njia zingine jinsi ya kufikia hili jambo, tuone tunalisolve vipi. Lakini hapo unajua tunapovuka hatua ya mbele, kila kitu ambacho tunatengeneza ndicho hichi ambacho sasa tunafika mpaka kwenye mahojiano kama haya. Lakini lazima kwa amekaa wote pande zote mbili kwa uzuri. Leo haya yote haya hata nyinyi waandishi wa habari tusingeyapata. Swali langu Mkwinda kwamba hili swala liko huu mwaka wangapi toka hizo kosa zimetokea 2020 na ngapi? 23, hii ni 24, 24, 24, sawa. Leo katika swali tu vitu vingine vya kujiuliza tu kwa akili yako ya kawaida, hiki kitu toka mwanzo kimeanza, akaunti tunaweka pesa ni hiyo hiyo toka tulipoanza. Kila kitu kinachofanyika ni hicho. Siku zote walikuwa wapi? Maana unajua, kwa mfano, maana muda mwingine ukija kuangalia misingi, kubali kwamba sisi tulikosea, nikiwemo na mimi, kwamba tujafika mara hivi vitu tunavyovijua ndio hivyo, tushirikisha lile jambo lake, tulipaswa kumwelekeza kwamba hiki unachokiongea tuwe na watia sahihi na viongozi ambao watafika mara, lakini sisi tulikubali kila ilichokuwa ametuelekeza na tulichokuwa tunaenda. Leo kitu gani kilichokuja kutokea hapa katikati tunaendana tofauti? Hicho ndio kinachonichanganya sana mimi, na ndio maana sitaki kusimama. Hata yeye Dani mwambia mambo ya kuongea kwenye magrupu, tulia kwa sasa, usiongee chochote, subiria mpaka itakapofikia. Kama maana kuna swala la kuitwa mahakamani, samani utaletewa, nenda ukajibu kule mahakamani kile ambacho utakacho nini utakachoitiwa. Neno la utapeli naomba lingeondolewa kabisa. Kwa sababu gani? Ndicho hicho ambacho kinachokuja kuchochea hasira za watu. Kwa sababu leo bana Mkwinda, leo unaanzisha Line TV yako hapa, sawa, kama nilichokuambia toka mwanzoni, kuna vitu watu wakaja kwa support, lakini na wewe ukawa na vitu vingine vya nyongeza kuboresha kwenye TV yako, kwamba jamani, kwa mtu kila mtu atakayefika mara ambaye ameshiriki labda kunichangia 100,000 100,000, 50,000 10,000 10,000, na mimi kila atakapoleta matangazo yake kwenye TV yangu nitafanya bure, sawa.
Leo hii siwezi nikafika mara kwamba nione kwamba mimi leo nafika mara kwamba eti Rashid alinitapeli. Hicho kitu kweli kina sense katika ubongo wako? Ndicho hicho ambacho ninachokuja kukiona kwamba leo hii naomba kwanza ile kauli, muda mwingine sasa ndio hiyo ambayo inanipa ugumu leo kuanza kukalisha, kwa sababu tayari kuna upande mwingine umekashifiwa. Na mimi sasa maana kuna muda mwingine kuna vitu vinatembea, nimechukuliwa picha yangu, kitu ambacho kikweli kabisa sijakipenda. Unaona, nachukuliwa picha yangu kurusha kwenye mitandao. Hicho kitu kimefika mara kimeleta hata taharuki kwenye familia yangu kwamba hii ikoje baba, watoto wangu wakinyoji, vitu gani unafanya baba? Sasa sidhani hata katika hali ya kibinadamu ungekuwa ni wewe vitu kama hivyo vinavyoendelea, unafikiri ni sahihi? Waendee watakachokiona kwamba kila mtu ataona upande wake itakaa sawa. Nafikiri sheria itasema hakuna sehemu ambapo itafanya nini, itapendelea. Lakini mimi nilikuwa sipendelei hiki kitu kinachoendelea. Unajua leo unapokuwa tatizo, mna tatizo ndani ya nyumba, ni bora familia mkataa kuliko kuanza kulisambaza nje, linakuwa haliwasaidii. Lakini mkikaa kama familia, nafikiri kama hivi tungekuwa tumejianzisha, nilikuwa na cha kuongea, lakini kwa swala lilipofikia na kosa niseme ni kwa sababu upande mwingine tayari umeshaumizwa. Kuna vitu vimeanza kuendelea ambavyo vya sintofahamu kiasi cha kwamba kufika mara kwanza kukaa kuviweka sawa. Unajua kila mtu tayari ameshachanganywa. Leo hii kwa mfano hata Dani leo anaenda pale, kuna watu wameshajazwa vitu vya kujazwa. Unafikiri kile kikao kingekuwa kina hali ya usalama kweli? Sasa muda mwingine hata yeye kuepusha hiyo taharuki, ndio maana akaamua kukaa kimya, asiingie, aache. Unajua kwamba mwisho wa siku haki itasimama. Lakini mimi siamini hamna mtu yoyote tapeli ambaye yuko tayari kufanya nini, kudhulumu haki ya mtu. Mimi nitamwona Dani tapeli pale nitakapoona kuna watu ambao watakiwa wafanyiwe, maana kuna mtu ambaye ni mwanachama hai hajatendewa haki kwa yale ambayo anastahili apate haki zake. Hicho kitu na mimi Dani nitakuwa pamoja na wao ndugu zangu wao kumuita Dani tapeli. Lakini kama vitu vyote vitaenda kama vilivyokuwa vimeenda mwanzo, hakuna kilichobadilika, mimi siwezi nikamwita Dani tapeli.
Unakutaka trafiki ameshika kale kanani kakuandikia faini, kakuangalia bima, kuangalia gari bima, kuangalia kama ina faini, si unakajua?
Ndio.
Wewe unaenda barabarani unamwambia trafiki niangalizie majina ya hizi gari. Alafu huyo aliyekuambia unamtumia hizo gari muulize. Ina maana kama nimebadilisha, si utakuta zimebadilika.
Mm.
Hizo ni vita tu za maendeleo, mtu tu kainuka kutaka kunichafua. Ndio maana mimi nimekupa gari, wewe ndo uthibitishe na umwambie mbona zinasoma majina ya Asante Mbeya. Ndio maana nimekutumia mpaka picha za magari.
Mm.